Tujue gava. Vijana tujue gava. Vijana tibim. Vijana tialala. Vijana tibim. Vijana tialala. Muko na Ruto. Muko na Ruto. Sisi tunasema tutasimama na William Samoei Ruto, tutasimama na William Samoei Ruto hadi mwisho, kwa sababu viongozi wetu wanatudanganya. Mwingine anatuambia ati yeye hawezi ishi mahali kuku hawezi ishi, na tunajua vizuri hapa Kenya hao viongozi wote wanaishi Karen, wanaishi Runda, wanaishi Westland. Huko ukileleshwa mahali kuna magorofa, si ukaribu kuuza mbinguni, na huku chini wakuja wanapanda juu ya gari wadanganya tusiishi mahali kuku hawezi ishi. Wasi tulizaliwa na kuku. Kwa hivyo sisi tunaambia William Samoei Ruto, wewe zidi kufanya kazi, na tunaambia hao viongozi wa government ukina Raymond Omolo, ukina Gladys Wanga, ukina Cherargei, hao viongozi wote Murkomen, Oscar Sudi, msimame na hii vuguvugu ya Vijana Tujue Gava, wakina Farouk Kibet, wakina Mbadi, wakina Opiyo Wandayi, viongozi wetu wote, Atandi Meli, Junet Mohamed, msimame na hii vuguvugu, msaidie vijana ili sisi pia tukue ambassadors wa William Samoei Ruto two term. Ni ukweli ama si ukweli? Na tunaambia hata mandugu zetu wenye wako huko diaspora, mnaweza tusaidia na pia mnaweza tupigia simu kwa wale vijana wetu wenye wako diaspora wanataka kujoin hii kitu, mnaweza nipigia simu kwa 0701 708235. Tunataka support yenu, tunataka support ya government ili mtu join, mtu support, ili hao vijana au wasichana wetu watembee Kenya mzima wakifundisha wamama wetu zile kazi ambayo William Samoei Ruto amefanya. William Samoei Ruto two term. William Samoei Ruto two term. Haya, ningependa mnyamaze kidogo, kuna swali kwa watu wa media.
Okay, swali ya kwanza tunakuuliza, leo kulikuwa na Linda Mwananchi pale Homa Bay na tumeona vizuri kwa media, it's like walikuwa wameenda kuwasaidia hii kazi yenye mnafanya.
Najua hawana agenda na kitu ambayo wameongea pale ya maana, mimi sijaona kitu yenye wameongea pale. Mimi nimeshukuru watu wa Homa Bay kujitokeza wazi na kukimbiza hao watu wa one term wao agendaless, kwa sababu nilikuwa najua ajenda yenye iliwaleta pale ni kusanya tu sadaka, hakuna kitu yoyote. Na leo nimeshukuru Mungu, ndoa haijafanya kazi. Nimeona Sifuna amerudi na ndoa ikiwa bure. Nimeona Babu Owino amerudi na ndoa ikiwa bure. Kwa hivyo sisi tunaomba Mungu, Mungu zidi kulinda Raymond Omolo, zidi kulinda mama yetu Gladys Wanga, zidi kumpea hekima ya kuchukua marungu ya kulinda kaunti yake. Na sisi tunaomba mpaka Sakaja, tunaomba mpaka Sakaja, kila gavana alinde kaunti yake. Mungu akikuja hapa Nairobi, mchezo ya paka na panya, wakienda Homa Bay like venye nani amefanya, Gladys Wanga amefanya. So mimi nazidi kuambia Gladys Wanga, congratulations, na wewe ndio simba mwenye Raila Amolo Odinga alituachia. Na mimi naomba Gladys Wanga zidi kufanya kazi na Raymond Omolo, na nimeona watu wa Homa Bay leo wajapeana sadaka. Nimeona Sifuna ametokea na ujanja mbaya sana, ati anaenda Western kwa brothers wake wenye umetoka mjengo, mtu ametoka kuchimba store, ati anampea ndoo huyu jamaa mwekee sadaka. Akishaweka sadaka ndoo ikijaa, anachukua anapea Pauline Njoroge. Pauline Njoroge anaenda nayo hapo juu. Hao ndio watu ambao wametudhulumu. Kwa hiyo mimi nimeomba Mungu, Gladys Wanga, Pondo Kaluma, Raymond Omolo, kazi mzuri na magavana wengine, nyinyi pia muone hiyo kisabu yenye imefanyika leo, nyinyi pia mlinde kaunti zenu. Yes.
Congratulations.
Asante.
Aheshimiwe. Gladys Wanga aheshimiwe.
Mawili hivi la pili.
Ana hii vuguvugu wakati nilianzisha nilikuwa peke yangu. Wakati nilikuja, kwa sababu mimi ni mtu wa bunge Jacaranda, kuna watatu wanne wenye walibuy hiyo idea. Wakati walibuy hiyo idea, tukaanza kuiuza. Saa hii so far venye tunaongea, tuko na member 6000 Kenya mzima, tuko na Wameru, tuko na Waoria, tuko na Wakikuyu wenye wanasikia injili ya Mwenyezi Mungu ya kuenda kwa William Samoei Ruto, tuko na Wameru, tuko na Waloya, mpaka Wabukusu, watu wakina Sifuna wako hapa, kabila zote wa Kisii tuko nao hapa, tuko na coordinators kwa kila county Kenya mzima. Kwa hivyo sasa hii tumegrow, tumeongezeka na bado tunaomba Wakenya vijana ambaye wako na like minded kama sisi, mkuje mtu join ili tu support William Samoei Ruto, tukielezea vijana na wamama na wazee ile kazi ambayo William Samoei Ruto amefanya. Tulianza tukiwa wachache, lakini sasa hivi ukiangalia tuko wengi. Kitu ambaye tumelack ni support. Na sisi tunaomba Raymond Omolo, ukina Gladys Wanga, ukina Cherargei, au watu wa government wote, ukina Murkomen, Oscar Sudi, au watu wote wa government, mtupe support ili sisi pia Tutembee Kenya mzima tukitangaza zile kazi ambayo William Samoei Ruto amefanya. Sio ni mambo ya Mungu? Sio ni mambo ya Mungu? Umekaribisha Raymond Omolo. Na sisi tumeweka Raymond Omolo akuwe patron ya Vijana Tujue Gava. Makofi kwa hiyo maneno. Tumesupport Raymond Omolo kukuwa patron ya hii Vijana Tujue Gava kwa sababu tunataka hii kitu ndio tuiendeze. Tunataka tutoe hii vuguvugu hapa, tufikishe Kisumu, tufikishe Busia, tufikishe Eldoret, kila mahali. Na inataka finance. Inataka finance. Saa hii tuko vijana 6000 na tunaomba vijana, kama unataka kujoin vuguvugu ya Vijana Tujue Gava, wewe nipigie tu simu kwa namba 0701 708235. Nitakuelekeza ili ujoin hii vurugu ya Vijana Tujue Gava. Mimi ningependa nikumalizia, kila mtu mwenye ako hapa ako kwa vuguvugu ya Vijana Tujue Gava. Na ukiangalia hapa, hii ni eneo bunge tu ya Embakasi East peke yake. Tu jana mlituona tulikuwa huko Choka na tunatembea, tuko Kibera, tuko Nairobi, tumekava yote. Kwa hivyo tuko hapa wengi. Kwa hivyo mimi ningependa, kwa sababu mimi nataka kwenye natembea na wao William Samoei Ruto naona ya kwamba ni masupporters tu. Ningependa kila mtu mwenye support William Samoei Ruto ainue mkono juu.
Na vidole mbili.
Nataka mrudie ile maneno nasema. Sisi kama Vijana Tujue Gava tutakuwa loyal kwa William Samoei Ruto. Tutakuwa loyal kwa Raymond Omolo na viongozi wote wa serikali. Na tumesema hivyo tukiimaanisha, kwa sababu tunataka kutoa wale waongo.
Kwa sababu tunataka kutoa wale waongo.
Tunataka kufundisha Wakenya tuwatoe kwa ile nyororo ya waongo.
Kufundisha Wakenya tuwatoe kwa ile minyororo ya waongo.
Kwa hivyo Mungu tusaidie. William Samoei Ruto two term. William Samoei Ruto two term. Vijana Tujue Gava. Vijana Tujue Gava. Vijana Tujue Gava. Jowi. Jowi. Kimboko. Emboko. Jowi. Two term.
Swali la mwisho, swali la mwisho. Nani ambao hawana simu ambazo wanaweza ona vile president amefanya kazi Kenya mzima.
Yes.
Utawasaidiaje wamama hao wakapate kuelimika, wapate kujua yale president amefanya hii Kenya? Yes, swali zuri sana.
Nimesema hivi, umeuliza swali mzuri. Hapa Kenya sasa hivi venye tulianza vuguvugu ilikuwa kidogo, lakini sasa hivi imegrow. Na nimesema kwa kila county hapa Kenya, counties 47, tuko na coordinators. Kwa hivyo coordinator wa Busia ataniita pale na tutaenda pale tutembee Busia County tukifanyia wamama civic education na vijana na wazee pamoja. Tutatembea kwa kila county 47. Zile vitu ambazo tumelack tu ni kitu moja ambaye tumelack, kitu ambaye inaitwa financial support. Hiyo peke yake ndio tumelack. Tukipata hiyo hata kesho, kwa sababu saa hii tumeanza kutembea Nairobi mzima, kwa sababu Nairobi ni rahisi kutembea. Naweza toka hapa niende Kibera, naweza toka hapa niende Dandora, lakini kutoka hapa kuenda Homa Bay na hii group yote lazima mimi pia nitembee na watu wangu. So lazima nipate financial support. So mimi naomba viongozi wetu mchip in ili tusaidie wamama wetu wako kwa dilemma, wako nyumbani hawajui zile kazi yenye William Samoei Ruto amefanya. Namba yangu ni 0701708235. Yes.
Swali la mwisho hapa, swali la mwisho, umezungumzia issue ya finance na mna support serikali.
Yes. Yes. Yes.
Kama mbona mpitie issue ya finance na mna support serikali, kuna maana serikali haijachukulia kitu serious ama ni tu? Swali la pili ni changamoto gani mnakutana nazo wakati mnaenda kwenda kuelimisha?
Kitu ya kwanza umeuliza swali mzuri ya kwamba mbona hatuwezi itisha government support. Mimi naweza sema hivi. Kwa sababu gani tunasema hivi? Umejua hii vuguvugu wakati tulianzisha ilikuwa ndogo. Singejua hata mimi mwenyewe mwenye nilianzisha. Sikujua kama ingekuwa kubwa hivi. Lakini nashukuru Wakenya pia wamebuy hii idea na sasa hivi tuko wengi. Na umejua sisi tulikuwa like-minded people. Na sisi hatukuwa sangwenya. Sisi tuna support Ruto. Tuna support Ruto tu bure. Hatutaki tulipwe.
Na roho yetu yote.
Tunamsupport na roho yetu. And that's why sasa hii mahali sasa imefika. Hii mzigo imekuwa kubwa kwa Nywele SOS. Nywele SOS peke yake hawezi. Kwa sababu hao members wameniambia next week wanataka kuenda Mukuru kwa Reuben huko kuona affordable the William Samoei Ruto amefanya. Lazima watembee na gari. Hamwezi toka hapa muende mpaka Mukuru na mguu. Hao watu wametuambia wanataka kutoka hapa waende huko Talanta Stadium, hauwezi enda mguu. Hii mambo imeshinda Nywele SOS. Wanataka kuenda Bungoma kuona zile affordable za Ruto amefanya, wakitangazia Wakenya ile kazi ya William Samoei Ruto amefanya.
Pale Kanduyi.
Hiyo kazi iwezi saidia, iwezi Nywele SOS hawezani na hiyo kazi peke yake, kwa sababu mimi mwenyewe naongea hapa Mimi sina kazi. Ile kazi ninafanya ni kazi ya kuongeleza microphone. Hata wazazi wangu sasa hivi wanajua Nywle SOS ako Nairobi. Kijana yangu ako Nairobi na kijana anaongelesha microphone Nairobi. So mimi pia sina kazi yani inaweza saidia nao vijana kuwabeba hapa, kuwapeleka Mukuru, kuwapeleka Eldoret. That's why tunaomba support kwa government. Kwa hivyo tunaomba ule mtu yeyote mwenye ako willing kwa kuchip in kwa hii mambo yetu, unaweza nipigia through 0701 708235. Asante.
Changamoto gani unakutana nazo wakati unaenda kuelimisha?
Zile changamoto ambazo tunapitia ni ya kwamba unaweza toka hapa uende mahali kama Kiambu, mahali ambapo unapata umejua hii Kenya siasa tunapiga kulingana na ukabila. So zile changamoto zinapatana nayo, unapata saa zingine tumetoka hapa tumeenda Kiambu, unapata wale watu wenye wako pale, hii mambo yenye tunaongea unaona inawabo. Like for example, Rigathi Gachagua anatoka Mount Kenya na wanataka kusikia mambo ya one term, wanataka tu kitu ambayo inaangusha Ruto. Na hata huyo Rigathi Gachagua ukimuuliza ni kwa nini mbaya yenye Ruto alikufanyia ya kwamba useme Ruto one term, anakuambia kosa kubwa yenye Ruto alifanya ni kuongelesha Wajaluo. Sasa unaona mtu kama huyo, Wakikuyu wameenda wakanunua hiyo uongo. So unapata kuna watu wa Mount Kenya ambaye tukienda pale kuuza Ruto two term, unapata life yetu iko at risk. So tulikuwa tunaomba government watupe security. Pia tutembee na security kwa sababu tuna believe Kenya ni yetu si wote. Na niko na uhuru ya kutoka hapa kwenda Kiambu. Niko na uhuru ya kutoka hapa kwenda Meru. Kwa sababu mimi ni Mkenya na niko na idea ya Mkenya. Kwa hivyo mimi naomba serikali mtupe support na mtupe mpaka security, tutembee nayo Kenya mzima tukuelimisha Wakenya.
Last question.
Yes.
Being that nyinyi ndio mlianza hii Vijana Mjue Gava and I think this is the first initiative yenye ilikuwa organized na is the first one yenye imekuja kukusanya vijana ili msupport government na muonyeshe kazi government imefanya.
Yes.
So far tuko na Euro 2027. Kuna ma groups zenye zimeshakuja.
Yes.
Do you think unakuwa na stiff competition, na if there will be stiff competition, repercussions gani mtachukua at least for this Vijana Tujue Gava movement iendelee?
Umejua, asante sana kwa swali mzuri kama hiyo. Hii siasa ni kama bahari. Bahari, wewe unakuja na ndoano yako unatupa ile side. Mimi pia nakuja natupa yangu huku. Lakini nimeona hizo movement zote zimefunguliwa Kenya. Wengi founders wangu wao wamenipigia simu wanataka kujoin hii Vijana Tujue Gava. Like for example, saa hii kuna hii vuguvugu mbili ambazo zilianzishwa hapa Kenya kusupport William Samoei Ruto. Wameona hii ya Nywle SOS iko na agenda na iko na maono. Kwa hivyo washa join tayari. So mimi naambia wale wenzangu pia wamefungua vuguvugu zingine.